Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Gossip Court, ikiwa ni time nyingine, mimi naitwa Lankan Ting. Bana, leo nakuletea story kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava. As you know, ameachia wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Ujana. Wimbo ameachia masaa kadhaa yaliyopita, lakini pia nikukumbusha wiki kadhaa zilizopita msanii Harmonize aliachia wimbo mahususi kwa klabu ya Yanga, wimbo ambao mapokeo yake yalikuwa mazuri sana, mashabiki waliupenda ule wimbo, na of course mashabiki wa Yanga unajua huaga wakipenda kitu wanapenda kweli kweli. Sasa mashabiki wa Yanga walipokea vizuri wimbo ule, na japo kulitokea na sintofahamu kadhaa, wimbo ule kushushwa, na aliyeshusha ilisemekana kuwa ni msanii kutoka Congo ambaye anafahamika kwa jina la Innoss'B, lakini Innoss'B alirekebisha mambo akasema kuwa hapana, yeye hakushusha, hivyo nyimbo ilirudishwa. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni mara baada ya msanii Harmonize kuachia wimbo huu mpya ukiwa na biti ya ule wimbo aliotoa mahususi kwa ajili ya Yanga. Sasa watu wengi wameonyesha kama hawajapendezwa na kile ambacho Harmonize amekifanya. Wengi walitegemea kuwa ile biti ambayo imetumika kwenye wimbo wa Yanga basi ungebaki kule kule, na hii nyimbo yake mpya angetafutia biti nyingine, kwa sababu wengi wanaamini kuwa Harmonize ni msanii ambaye amekamilika, ni full package, anaweza akapita kwenye biti yoyote, na wengi walitaka Harmonize abakie kule, ile biti ya Yanga au ule wimbo wa Yanga ubaki kama wimbo wa Yanga official. Hii nikiwa namaanisha kuwa msanii Harmonize amerudia ile biti ambayo ameitumia kwenye wimbo wa Yanga. Wengi hawakuonyeshwa kufurahishwa na kile kitendo, na azuna kama bado umesha au kama bado haujasikiliza, ukienda kusikiliza najua utaniambia ni nini ambacho kimeimbwa mule, lakini pia utaniambia kuhusiana na biti. Unadhani ni sawa msanii Harmonize kutumia biti ile ile ambayo imetumika kwenye wimbo wa Yanga Bingwa, wimbo ambao mashabiki wadau wa mpira duniani wameupokea kwa mikono miwili? Lakini pia mliona video yake Hajimanara alikuwepo kwenye ile video akiwa wanafurahia Yanga hii unaionaje? Unaionaje? Lakini pia hata melody ambayo ametumia kwenye wimbo wake mpya ni ile ile ya kwenye wimbo wa Yanga Bingwa. Mashabiki wa Yanga nimeona wamemvamia sana, wamemwattack sana Harmonize kwenye sehemu ya comment, wanasema vipi tena Harmonize, huu wimbo sio wa kwetu, biti si umetutengeneza sisi mahususi, umetutengeneza sisi mahususi, kwa nini tena unarudia tena, unaoneka verse nyingine, chorus nyingine, unatoa wimbo mwingine? Ungeacha Yanga iwe ya kwetu. Huu wimbo ambao umetoa mahususi kwa ajili yetu ungekuwa wa kwetu tu. Ni mashabiki wengi sana, wengine wakimtukana, wengine pia wakimpongeza kwa ile track ambayo ameitoa. Wengi wanasema kuwa that's great, hiyo ni nyimbo nzuri. Lakini pia Harmonize anachodai ni kuomba tu support kwa mashabiki wa Yanga, wamsupport kwa wimbo wake huu mpya, kwa sababu kiukweli ule wimbo wa Yanga si wa Yanga peke yake, kwa sababu hata mashabiki wa timu nyingine nao wameufagilia, wameukubali. Hapa nikimaanisha mashabiki wa timu ya Simba, Azam, unakuta wanacheza huko. So kidizani kama ule wimbo haujakaa kiyanga Yanga, umekaa kiburudani zaidi. Sasa hebu niambie wewe kama tayari umeshasikiliza ile track, wewe unaonaje? Ni sawa kwa Harmonize alichokifanya, lakini pia kwa mashabiki ambao wanamuataki Harmonize kwa kufanya alichokifanya, kwa kugeuza wimbo wa Yanga na kuimba wimbo mwingine, kwa kuingiza mashairi mengine Ujana, kwa sababu wimbo wake mpya unaitwa Ujana. Wewe unaonaje, ni sawa? Kwa sababu nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema Harmonize sio mtu wa kufanya hivyo. Harmonize ni full package, ni msanii aliyekamilika. Kwa nini afanye alichokifanya? Kwa nini asingetumia biti nyingine alafu angetuachia tu wananchi? Yesi mwananchi. Kwa nini asingefanya official kwa wananchi kama pia ni mwananchi? Lakini pia ikumbukwe kuwa mapato ambayo yanaingia kupitia wimbo ambao Harmonize ameimba kwa ajili ya Yanga unaingia kwenye mfuko wa Harmonize. Harmonize ndiye ambaye anaingiza pesa, ila Yanga yenyewe inanufaika kwa mziki mzuri ambao wameimbiwa. As you know, pia msanii Harmonize is one of the best singer kutokea hapa Bongo. Wewe kama shabiki wa Yanga umevutiwa na alichokifanya Harmonize kurudia ile beat na mashairi mengine kwenye wimbo wake mpya huu wa Ujana? Ujana huu unauonaje?
Unauonaje? Hivyo ndivyo ambavyo ameimba. Kama umeshaisikiliza au kama bado haujasikiliza, nenda kaisikilize, alafu rudi hapa udondoshe komenti yako. Mimi na wewe tuongee sasa, tuchati tuone ni sawa alichokifanya au si sawa. Kama umeshasikiliza, hebu niambie hapo kwenye comment ni sawa alichokifanya. Lakini pia neno lolote kwa mashabiki wa Yanga ambao wanamuataki, wanamsema kwenye mitandao ya kijamii kuwa alichokifanya sio sahihi. Wengine wakisema kuwa Harmonize vipi tena, mbona umekuwa kigeugeu, kwa nini usingefanya hiyo wananchi, wewe ni mwananchi. Yani kila mtu anaongea la kwake, wewe la kwako lipi? Hebu niambie hapo chini kwenye session ya comment, alafu mimi nitakuja kujibu comment zenu zote. Lakini pia unadhani Hajimanara huko hali yake itakuwaje? Kwa sababu yeye ni mmoja wa watu ambao kiukweli ali push wimbo wa Yanga kwa asilimia zote 100 kwenye video alionekana. Lakini pia hata Alikamwe ni mmoja wa watu ambao alikuwa studio kipindi ambacho wimbo unarekodiwa, naye ni mmoja wa watu ambaye aliongeza mawazo. Kuna majina ya wachezaji alikuwa anatajwa mule, Alikamwe ndiye ambaye alikuwa akijaribu kumrekebisha, hapo tumweke yao yao, hapa tumweke Balekhe, hapo tumweke Dube, hapo tumweke Aziz Ki, unajua zile, hapo tumweke Diarra, unajua zile Alikamwe. Sasa unadhani atajisikiaje kuona Harmonize ameachia track mpya, track ambayo ametumia biti ile ile ya wananchi? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Lankating, mpaka baadaye, bye bye.